Nasi ni mwenyekiti wa fellowship na namshukuru Mungu kwamba tumekuwa na siku njema ambapo tumepata kukutana na kaka zetu na dada zetu katika fellowship. Wametutia moyo kwa kweli. It has been an amazing day. A lot to learn, a lot to enjoy. Kwa kweli tunamshukuru Mungu ya kwamba katika uwepo wake tumejifunza vitu vingi, lakini pia just to get together as a family of God, it has been a blessing kwetu na tunamshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli. Asante.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kutukusanya kuwepo mahali hapa. Ni mahali pazuri sana. Mungu ametufanya tujumuike wengi na kwa pamoja kwa namna ambayo tunakumbuka siku ambazo tulikuwepo hapa UD-MCF. Ni jambo ambalo linatupa moyo kwamba tuna sehemu tunaenda kama watu wa moja katika Kristo Yesu.
Jamani, ilikuwa nzuri sana, yenye baraka. Kwa kweli nimefurahi sana. Nimekutana na watu ambao nilikuwa sijaona siku nyingi, lakini pia neno la leo lilikuwa ni nzuri sana. Tumejifunza kwamba tusikate tamaa, kwamba unapopitia changamoto, kwamba Mungu ana nafasi nyingine ambayo anakuandalia. So I'm extremely happy na nimebarikiwa sana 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 sana. Asante sana.
Mungu ni mwema sana, tunamshukuru Mungu. Tumekuwa na wakati mzuri wa kusifu, kuabudu, kusalimiana kama ndugu, kufanya maombi. So hili ni jambo ambalo kwa kweli linatakiwa liwe linaendelea, linakuwepo miaka na miaka. Kila wakati tukipata nafasi basi tuwe tunapata kuhudhuria ili kuweza kufurahia pamoja ibada. Amen. Kwa ambao wamebaki waendelee kumshikilia Mungu kwa sababu hicho ndo cha muhimu kuliko kitu kingine chochote. Waendelee kumshikilia Mungu na hivyo vingine vyote vitafuata. Utafute kwanza ufalme, wengine watazidishiwa.
Martha Ezekiel na ni associate wa UD-MCF. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nimefurahi sana na ninamshukuru Mungu kwa eneo jipya la umisheni ambao ametupa UD-MCF 2021. Mungu ametupa mkoa wa Tanga. Tunamwamini Mungu na tunamwomba Mungu atafanya sawasawa na mapenzi yake. Lakini zaidi ya yote nawapenda sana UD-MCF na Mungu aendelee kuwatunza.
Musa Lloyd, nilikuwa hapa mwaka 2010 mpaka 2012. Kipindi hicho nilipata nafasi pia kumtumikia Mungu kama katibu mwaka 2011. MCF imenipeleka mahali fulani, imenipa kujitengenezea namna ya kujiamini, kusimama mbele ya watu kupitia uongozi, lakini pia kumtumikia Mungu kwa unyenyekevu na kila wakati kuwa tayari wakati unaofaa na usiofaa. Namshukuru Mungu kwa uzoefu huo. Asante.